Hili ni shamba la Dewa. Shamba la Dewa liko kwenye kata ya Kiwalala iliyoko jimbo la Mtama, halmashauri ya Mtama. Hili ni shamba ambalo lina eneo la hekta 1755. Ni shamba ambalo lilikuwa la mwekezaji na la muda mrefu, lakini baada ya mwekezaji kuwa hayupo kwa muda mrefu, shamba hili limekuwa likitolewa kwa wenyeji kwa ajili ya au wananchi kwa ajili ya kulilima. Sasa baadaye halmashauri ya Mtama imekuwa ikilitumia kama sehemu yake ya mradi, na kulikodisha kwa wananchi mbalimbali. Lakini kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni matokeo ya hili ni ufisadi mkubwa unaofanyika kwenye shamba la Dewa. Kwanza pale ambapo korosho inakuwa na thamani kubwa, halmashauri imekuwa ikilikodisha hili shamba kwa fedha nyingi na fedha hizo hazionekani kwenye taarifa ya mapato na matumizi ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka hivi karibuni, baada ya korosho kuwa hazijulikani bei yake, shamba la Dewa ambalo ni zaidi ya Hekari 1755 limekuwa likipata watu wachache kwa ajili ya kulikodi. Matokeo yake kama tunavyoona sasa, ni shamba ambalo mwaka huu pamoja na bei ya korosho kuwa kubwa, lakini linaungua moto. Linaungua moto na mikorosho hapa eneo hili kubwa linaungua moto kwa sababu halikupata watu ambao wanaweza kukodi. Na iko taarifa kwamba Rais, hasa Rais Magufuli alifuta hati miliki ya mwekezaji ambaye kwa zaidi ya miaka zaidi ya 50 sasa haonekani, kwa sababu hili shamba wakati Waziri Mkuu Sumaye yuko madarakani aliwahi kumwagiza mkuu wa mkoa wa Lindi, wakati ule alikuwa ni ndugu Ludovick Mwananzila, alikuwa mkuu wa mkoa hapa, ili aligawe kwa wananchi, na akataka wananchi walioko kwenye eneo hili walitumie pale huyo mwekezaji akitokea waweze kurejeshewa hizo gharama ya kulitunza, sababu ni shamba ambalo limekuwa likiungua moto wakati wote wa kipindi cha awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, na ilikuwa ni moja kati ya maeneo ambayo yanaonesha kuharibiwa kwa uwekezaji wa korosho maeneo ya kusini. Lakini baada ya hapo, baada ya korosho kupanda bei miaka 2015 mpaka 2017, halmashauri ya Mtama ikawa inalichukua inagawa maeneo mengine. Korosho zimeshuka bei, hawakuwa wanalihudumia tena. Matokeo yake lina hali hii ambayo tunaiona inazidi tena kuendelea kuungua moto. Ya Hekari 1700 ambazo zingeweza kutumika kwa maslahi ya halmashauri na wananchi wakanufaika, zimeachwa ziungue moto kwa sababu tu ya kutotimiza ile busara ya kawaida kwamba kama hati ya shamba imefutwa, shamba hili lilipaswa lirejeshwe kijijini ili wananchi wamiliki ili eneo na kila mmoja apate eneo lake. Na hiyo ingefanya kila mmoja awe anahudumia kipande chake cha ardhi baada ya kuwa wameweza kulihudumia shamba hili kwa muda mrefu na kuliokoa na majanga ya moto. Halmashauri imeng'ang'ania, matokeo yake korosho ziliposhuka chini wamekosa watu wa kuwakodisha kila mwaka. Leo limerejea ile historia yake ya miaka ya 1995, mwaka 2000 kuwa linaungua moto kama ambavyo tunaona. Huu ni uwekezaji mkubwa, ni shamba la Hekari zaidi ya 1755 lakini limeachwa kwa muda mrefu na ni zaidi ya miaka 50 huyo mwekezaji hayupo. Busara ya Mzee Sumaye alipokuwa waziri mkuu ligawanywa kwa wananchi ilikuwa ni busara kubwa. Hatua ya serikali kuamua kufuta hiyo hati ya huyo mwekezaji ambaye kwa zaidi ya miaka 50 hapa haonekani ilikuwa ni hatua nzuri, lakini kitendo cha halmashauri kuling'ang'ania hili shamba badala ya kuwagawia wananchi ni kitendo kinachoonesha hamu tu ya ufisadi, lakini sio kuliendeleza hili shamba. Na kitu kinachovutia zaidi, aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kiwalala aliwahi kugombana na halmashauri na akaamua kulichukua hili shamba na kuwagawia wananchi, na akawa mapato ya shamba hili yanapatikana kwenye kijiji cha Kiwalala, na ikamfanya ajenge ofisi ya kijiji na aanze kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu hiyo. Kilichofanywa baada ya hapo na halmashauri kuona kwamba kijiji sasa kinanufaika, wakamfukuza CCM, wakamuondoa madarakani yule mwenyekiti kwa kumnyang'anya kadi ya kuwa mwanachama, na baadaye wakamfunga na kumtisha. Niliwahi kufikisha jambo hili kwa waziri wa ardhi ndugu Jerry Silaa na nikamwomba aje aangalie kinachoendelea hapa. Ni bahati mbaya sana ndugu Jerry Silaa mpaka ameondoka kwenye waziri wa ardhi hakuwahi kuja, na matokeo yake leo tunaliona hili shamba linarejea ule utamaduni wake wa kuwa linaungua moto. Sasa sisi tuko Lindi na mimi nimeweka kambi hapa Lindi mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa utakapokuwa umekamilika, na nimekuja hapa kuhamasisha wananchi wachague viongozi wa serikali za mitaa watakaosimamia maslahi yao.
Hapa kiongozi ambaye alisimamia maslahi ya kijiji aliondolewa, alinyang'anywa kadi na Chama cha Mapinduzi. Lakini jana tumeshakuwa tayari tuna wagombea ambao wataenda kuchukua fomu na watasimamia hizi mali za umma. Tunapokuwa na viongozi ambao hawasimamii rasilimali za umma, matokeo yake ni haya: mafisadi wachache wanapata mwanya kwa sababu viongozi wa wawakilishi wa wananchi hawahangaiki na rasilimali za umma ambazo zingeweza kuwa na matokeo makubwa katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia uchumi wa jamii kwa ujumla. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Lindi, huu ni wakati wa kufanya mabadiliko baada ya majanga makubwa na matatizo makubwa ambayo tumepitia katika uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa 2020 na mambo mengi ambayo yamehujumu uchumi wa Lindi, ikiwemo hasara hii kubwa ambayo leo inaonekana hapa na hakuna yeyote ambaye anajali. Tunawataka wananchi wa mkoa wa Lindi wajue kuwa maslahi ya mkoa wa Lindi yanategemea maamuzi yao. Uamuzi wao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa na maana kubwa sana kwenye hatima ya rasilimali za umma zinazoachwa na kuharibika, kama ambavyo tunaliona shamba la Dewa Hekari 1755 za mikorosho ikiwa linaungua moto kwa sababu tu halmashauri ya Mtama imekuwa na madiwani wasiokuwa na uchungu na mali za umma, lakini vijiji vinavyozunguka shamba hili la Dewa limekuwa na wenyeviti wa vijiji wa CCM ambao hawana uchungu na rasilimali za umma.